Mwanamke mmoja na bintiye waliohukumiwa kifo na sasa wamo gerezani ama wamo katika gereza la wanawake la Langata wametoa wito kwa serikali kuwasamehe, hasa kwa sababu binti ambaye hakuhusika kosa la uhalifu wanalodaiwa kufanya. Saida Swaleh anaarifu.
Ngakakaa kodemu tena
Jina lake limeshonwa kwenye magwanda ya jela, kucha zake zikiwa zimepakwa rangi ikiwa njia ya kujipurukusha.
ngaletwa hapa.
Esther Wanjeri mwenye umri wa miaka 81, lakini akifahamika zaidi hapa kama Shosh, amekuwa mfungwa katika gereza la kina mama la Langata kwa miaka 19, maelezo yake akiwa hayana mithili.
Tulipigana na yeye kwa sababu alifanya mbaya, alifanyia mimi mbaya. Tukapigana, tukipigana sikujua ngimkonga, nilimkonga na stuli. Akakufa.
Ilikuwa mwaka 1998 alipokuwa amemtuma mtoto wake kusaga unga kwenye duka la karibu. Ilikuwa pa nafasi ya kujadili masuala ya kinyumbani, lakini hasira ikaleta hasara. Mtoto aliporudi nyumbani alikuta damu imemwagwa.
Ingekuwa ninajua ingekimbilia nini polisi niseme tunapigana na bwana yangu. Hiyo mtoto yangu alisiko akiambio hiyo polisi walikuja wakipeleka hiyo bwana yangu hospitali, tukaingizwa gari na yeye.
Mtoto mwenyewe ni huyu Lucy Wanjiku mwenye umri wa miaka 37 aliyeshikwa pamoja na mamake katika eneo la Gilgil, jambo ambalo lingali linamchanganya asielewe ni vipi mkono wake pia ulipakwa damu.
Mimi nikaingilia hapo juu. Sikuwako, wakati nirudi nikasikia hiyo imetendeka, na mimi polisi wakanishika, nikakuja na mama yangu jela, lakini mimi sikufanya kitendo.
Kando na kuwa jela ina mitihani yake, Lucy hushikwa na donge kooni kila siku akijaribu kuwaza ni vipi atamuondolea mamake kero la kuwa gerezani, umri ukiwa haumruhusu tena, japo akiwa ameaminika na kupewa taji la trustee, ikimaanisha kuwa na uwezo wa kufanya baadhi ya mambo wasioweza kufanya wengi gerezani, hivyo basi kupewa sare rangi tofauti.
Saa ingine unaona naamka kuna stress, hataki kuongea, mpaka hata nawe unashikwa na stress. Kuwa jela peke yako ni kitu ya maana, juu utajicontrol. Sasa mama yangu saa ingine naamkaka namkuta, namwambia mami ni nini, ananiambia mimi nasikia stress, naona nimezeeka, naona kama nitakufia jela.
Saa ile nilijiona mimi iko jela na sioni watoto yangu, sioni mambo yangu, sikukuwa ninajua ni jela. Na siku hiyo tuliweko, sasa ngaona mimi maisha yangu inaisha.
Hapo awali wakiwa wamepewa hukumu ya kunyongwa, lakini baadaye kubadilishwa kuwa maisha gerezani, dakika zikigeuka kuwa siku, siku zikigeuka kuwa miezi na miezi kugeuka kuwa miaka. Hawajui hatima yao itawafikisha wapi.
Watakatifu,
Wote wakiwa wametubu kwa Mola, wakitumia Biblia kama ngao yao.
mimi ni mkosaji na ninanikubali makosa yangu, hata hiyo ya mtoto kusiko na yeye. Hata mtoto akienda ni kwa sababu mtoto hakukuwa anajua kitu, yani kunaonekana ni dhulumu ilikuwa na majaji.
Anatumainia kwenda kurudia watoto wake, wajukuu wake. Unajua kuna watoto wamezaliwa hawamjui. Wakikuja pale anauliza huyu ni nani, ni shoshi, hawajui juu hawakai na yeye. Ni ngumu hii maisha, wacha nikwambie, mtu akiwa na familia jela.
Lucy alimwacha mtoto wake akiwa na miaka 5 na sasa amekamilisha kidato cha 4. Ombi lao likiwa kumuomba rais kusikia kilio chao, mama akimtakia mema mtoto wake, huku mtoto akisafisha maisha yake kwa kosa la mama. Saida Swaleh, KTN Leo.